Iyo urebye ukuntu bari bafite ubugome ni uko.
Mauaji ya kimbari wakati huo yalikuwa mauaji ya kinyama. Ilikuwa ni huzuni kubwa kwa sababu ilikuwa hata ukienda kujificha kwenye shamba la mbaazi, wauaji wanatumia mbwa kukutafuta huko ili wakuue.
1994 genocide period.
Mwaka 1994 mauaji ya kimbari yalikuwa mabaya sana kwa nchi yote ya Rwanda, hasa kwa wale wote waliouawa.
Merci Valérie. Bonsoir à vous tous, chers auditeurs.
Ye. Habari za wakati huu mabibi na mabwana. Taarifa sasa ni kwamba majeshi ya ukombozi wanataka kuvamia sehemu ya Mbazi, lakini wamefukuzwa. Walikuwa wanataka kujaribu kuvamia eneo jingine, lakini wamepigwa na wananchi wa kawaida.
Hivi ndivyo redio ya RTLM ilivyotumika wakati huo kuchochea mauaji ya kimbari ya mwaka 1994, na kwa sasa inajulikana kama Hate Radio. Inakadiriwa kuwa watu zaidi ya milioni 1 waliuawa kwa siku 100. Hapa ni katika chuo kikuu cha Rwanda kilichopo katika mji wa Huye kusini mwa Rwanda. Wanafunzi na walimu wao kutoka vyuo vikuu mbalimbali wakiwa wamekusanyika hapa kwa lengo la kujifunza historia ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994.
I got a clear picture of how the mood was in.
Nilichojifunza hapa leo ni kwamba nimepata picha halisi kuhusu jinsi mambo yalivyokuwa wakati huo na jinsi watu walivyotekeleza mauaji. Nimejua majina ya watu hao waliohusika. Nimejifunza mengi kwamba vyombo vya habari vina ushawishi mkubwa katika jamii. Kama vikitumika kwa njia nzuri, vinaweza kushawishi watu kufanya mambo mazuri, lakini vikitumika kwa njia mbaya, vinaweza pia kusababisha watu kutenda maovu.
But if it's used in the wrong way, it's also going to impact the people wrong.
Sessions kama hizi ziwe zinafundishwa kwenye shule ili vijana wote wa Rwanda wasije wakarudi tena kuuana.
This is survivor stories.
Hadithi hii inahusu waathirika wa mauaji ya kimbari. Tuliwahoji waathirika na tulijikita katika kufanya utafiti katika redio Chuki. Nafikiri ni muhimu kuona ujumbe uliotoka kwenye redio Chuki unawasilishwa katika njia ya sanaa ya maigizo na kupelekea ujumbe huo kwa jamii ili waweze kuelewa.
Kwa sasa nchi hii ina mengi ya kujivunia baada ya miaka 29 ya mauaji ya kimbari, ikiwemo kukuza uchumi wake na kufikia asilimia 8.
We are proud of the way the Rwandan government.
Tunajivunia jinsi serikali yetu ya Rwanda ilivyoweza kumaliza vita hii na kufanya nchi yetu ya Rwanda kuwa ya mafanikio makubwa ya kisiasa, kiuchumi na hata kimataifa.
Even internationally.
Ubumwe n'ubwiyunge rero bwose turaho.
Maana yake ni kama kwenye harusi leo, sote Wanyarwanda tunashirikiana. Wanakualika, ukifika huko hakuna mwenye kukubagua. Kama kutembea, unasafiri mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, hakuna anayekwambia unakwenda wapi. Rwanda ya leo ina upatanisho wa kutosha.
Katika kuadhimisha siku hii ya mauaji ya kimbari, Umoja wa Mataifa na baadhi ya mataifa mengine duniani hufanya hafla maalumu zinazojumuisha kuwasha mishumaa na kuwa kimya kwa dakika moja ili kuwaenzi wahanga wa mauaji ya kimbari. Kutoka hapa katika mji wa Kigali, Rwanda, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.